Mwaka huu embu jaribu kwanza kutumia strategy moja, hiyo hiyo strategy ambayo unaitumia kutrade, hiyo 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 hiyo, haijalishi hiyo ni break and retest, sijui support and resistance, sijui unatumia ma indicator, sijui unatumia SPA, simple price action, sijui unatumia BBMA, sijui market maker, sijui unatumia sijui mambo ya liquidity engineering, validation and invalidation, yani strategy yoyote ile ambayo unaitumia, hebu hakikisha unaitumia hiyo hiyo mwaka huu wote, alafu uone matokeo yake yatakuwa. Yani usishift kutoka kwenye hiyo strategy ambayo unaitumia kwenda kwenye strategy nyingine. Jambo la kufanya, unatakiwa kuziba masikio, kupunguza noise za pembeni, alafu fumba na macho kabisa, ni kuangalia angalia results za watu, matokeo ya watu au charts za watu, kwa sababu kitu ambacho nachokiamini mimi na ndo uhalisia ulivyo kwamba hakuna kitu ambacho kinafanya kazi 100%. Hakuna hicho kitu, hakipo. So wewe kama ni trader na umekuwa huoni matokeo na una plan eti kwenda kusoma sijui sehemu fulani au sehemu fulani au kwa mentor fulani eti kwa sababu strategy ambayo unaitumia huoni matokeo, utajikuta unahamahama unahamahama, kwa sababu kila strategy ina weakness yake. Unaona, kuna kipindi ina win, kuna kipindi inakuwa win rate yake inapungua.